Rais wa Jamhuri ya Botswana Dr. Mokgweetsi Masisi amewasili leo nchini Tanzania na kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Miongoni mwa mambo yaliyozungumzwa ni namna ya kuimarisha uchumi wa nchi hizi mbili. Rais Samia amesema ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi hizi umejidhihirisha kwenye mradi wa Mlimani City ambao ni uwekezaji uliofanywa kati ya Botswana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mbali na hayo, Rais Samia amesema wamekubaliana na Rais Masisi kupeleka timu ya wataalamu kwenda kujifunza mbinu za kuendeleza biashara ya madini vile ambavyo Botswana wamekuwa wakizitumia na kunufaika na madini ya almasi nchini mwao.
Asante sana kunikaribisha niongee machache na wanahabari. Mheshimiwa Mokgweetsi Eric Masisi, Rais wa Jamhuri ya Botswana, waheshimiwa mawaziri wa Tanzania na Botswana mliopo, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali na wananchi wa Tanzania kumkaribisha nchini mgeni wetu Mheshimiwa Mokgweetsi Eric Masisi, Rais wa Jamhuri ya Botswana. Mheshimiwa Rais, karibu sana Tanzania pamoja na ujumbe ulioambatana nao. Ziara yako nchini inatoa fursa ya kukuza uhusiano na urafiki wa kihistoria kati ya mataifa yetu mawili. Kama mnavyofahamu, Tanzania na Botswana ni nchi marafiki na uhusiano wetu ulianza tangu enzi za harakati za ukombozi. Tanzania na Botswana pamoja na Zambia zilikuwa waanzilishi wa nchi za mstari wa mbele, yani frontline states, ambazo zilitoa msaada mkubwa kwa wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika ambazo zilikuwa ni Afrika Kusini, Angola, Msumbiji, Namibia na Zambia. Botswana ilitumika kama njia kwa wapigania uhuru waliotoroka nchi zao kuja Tanzania na Zambia kupanga mikakati ya ukombozi. Miongoni mwa wapigania uhuru tuliowapokea kupitia Botswana ni Mzee Nelson Mandela ambaye alikuja Tanzania kwa ajili ya mikakati hiyo, lakini the safe pathway ilikuwa ni Botswana. Tanzania na Botswana ni miongoni mwa nchi zilizounda Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani Southern African Development Community, SADC ya awali ile mwaka 1980. Hii yote ni uthibitisho kuwa Tanzania na Botswana ni nchi zenye uhusiano wa muda mrefu. Hivyo basi, kama nilivyosema, ziara hii inatupa fursa ya kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano wetu. Alipofika Mheshimiwa Rais, tulikuwa na mazungumzo ya mmoja kwa mmoja, lakini baada ya hapo tukaingia kwenye mazungumzo rasmi pamoja na watendaji wetu. Ndugu zangu wanahabari, tuliyoyazungumza katika vikao hivyo ni kama yafuatavyo. Mheshimiwa Masisi alijikita zaidi katika kutafuta namna ya kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati yetu, hususan katika nyanja za kiuchumi, na katika hilo tumeangalia eneo la biashara na uwekezaji. Tumeona kuwa biashara kati ya mataifa yetu mawili imeongezeka kutoka shilingi za Tanzania milioni 731 mwaka 2005 hadi kufikia shilingi bilioni 3.5 mwaka huu 2020. Aidha, Botswana imewekeza nchini miradi yenye thamani ya dola za Marekani milioni 231 ambayo imetoa ajira zipatazo 2128 kwa Watanzania. Na miongoni mwa miradi mikubwa waliowekeza ni ule mradi wa Mlimani City. Wengi tunakwenda pale kununua, tunakwenda na watoto wanacheza na nini, lakini ni uwekezaji wa Botswana walioingia mkataba pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nataka nitumie fursa hii kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tutalinda mradi ule uweze kuendelea kwa muda mrefu, kwa sababu mradi ule pia mbali na biashara imekuwa kivutio kwa Watanzania wengi. Hata hivyo, pamoja na kuongezeka kwa biashara na uwekezaji, mimi na kaka yangu Masisi tumeona kuwa kiwango hicho ni kidogo sana ukilinganisha na uhusiano tulionao na fursa zilizopo kwenye mataifa yetu mawili. Hivyo basi tumekubaliana kuwahamasisha wafanyabiashara wa mataifa yetu mawili kuchangamkia fursa zilizopo. Lakini pia tulikubaliana kutanua maeneo ya ushirikiano na kubadilishana uzoefu kwenye maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, Botswana inasifika kwa kupiga hatua kubwa kiuchumi barani Afrika, na sekta za uchumi wa Botswana ni madini, yaani almasi, ambapo inaongoza kwa kuuza madini hayo duniani. Lakini haiongozi kwa bahati mbaya. Botswana ilijipanga na kujiwekea mikakati mizuri kushikilia zao lao na kuweza kuuza duniani. Kwa hiyo nasi tumejifunza mengi kutoka kwao na tumekubaliana timu yetu ya wataalamu waende Botswana kujifunza mikakati ya kuendeleza madini yetu nchini kwa ajili ya biashara duniani. Lakini pia Botswana ni wauzaji wazuri wa nyama duniani. Sisi Tanzania tuna madini mengi, vivutio vingi vya utalii na mifugo mingi, lakini hatujafikia nafasi ambayo Botswana wamefikia kwenye biashara hii barani Afrika na duniani pia. Hivyo basi tumekubaliana kushirikiana kwenye maeneo hayo. Sambamba na hayo, ili kukuza na kupanua maeneo ya ushirikiano, tumekubaliana kufufua tume ya pamoja ya ushirikiano ambayo ilianzishwa mwaka 2002 na kufanya mkutano wake wa mwisho mwaka 2009. Tumewataka mawaziri wetu wa mambo ya nje kuitisha mara moja mkutano huu, na kwa sababu kuna magonjwa haya ambayo yanatuzuia kusafiri au kukutana kwa pamoja, basi tutaangalia njia ambayo ni rahisi na itakuwa njia njema kwa nchi zetu mbili kufanya mkutano huu. Lakini ni muhimu mkutano huu ukafanyika kwa haraka ili kuangalia maeneo ya ushirikiano ya kiuchumi na kijamii kwa undani zaidi. Lakini pia tumejadiliana kuhusu masuala ya kikanda, kibara na kidunia, na hasa kuhusu maendeleo ya usalama, ambapo tumekubaliana kuendeleza ushirikiano hususan kupitia taasisi ambazo nchi zetu ni wanachama kama vile SADC, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Mwisho na kwa kifupi, hayo ndiyo tuliyojadiliana na kakangu Masisi, na nataka kuitumia fursa hii kurudia tena kumshukuru kwa kuja kutembelea Tanzania, na kwamba kutembelea kwake na tuliyompangia kufanya kumempa hamu naye anialike mimi kwenda kwake, na nimepokea mwaliko huo wa kutembelea Botswana. Nimemwahidi kwamba nitatembelea wakati utakaporuhusu, lakini nimemhakikishia kwamba nitatembelea Botswana. Mwisho kabisa, napenda kutumia fursa hii Kuhakikisha au kumhakikishia tena kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na nchi yako Botswana katika nyanja zote tulizokubaliana. Niwahimize tu wataalamu wetu kuhakikisha kuwa yale yote ambayo leo tumekubaliana basi yatekelezwe kwa haraka sana.
Upande wake Rais Masisi amesema ziara yake imekuja kuimarisha uhusiano uliokuwepo kihistoria kwa nchi hizi mbili. Rais Masisi amewataka mawaziri wa pande zote mbili kukutana ndani ya miezi mitatu na kufufua tume ya ushirikiano ya nchi hizo na kuyaainisha maeneo yote ya ushirikiano ambayo wameyajadili yeye na mwenyeji wake Rais Samia.
Madam President, it is that history from which we come in our programmatic interactions, in our economic and socio-political interactions.
Kwa hiyo tunapoendelea na ushirikiano wetu katika kupanga mikakati ya kiuchumi na ushirikiano wa kisiasa, tunatoka kwenye historia hiyo.
And our job is to grow it, and grow it we will.
Kwa hiyo ni lazima tuendelee kukua.
And the reason for wanting to grow it is because we have an onerous responsibility to make sure that you lead Tanzania for the benefit of the Tanzanians, I lead Botswana for the benefit of the Botswana.
Ni lazima tuendelee kukuza ushirikiano huo kwa sababu ni lazima uweze kuongoza Tanzania kwa manufaa ya Watanzania, nami niongoze Botswana kwa manufaa ya Wabotswana.
But we do this so that it is mutually reinforcing.
Kwa hiyo tunasaidiana.
And so we have directed our ministers of international affairs to work on the revival of the Joint Permanent Commission of Cooperation within 3 months.
Kwa hiyo tumewaelekeza mawaziri wetu wa mambo ya nje kuweza kufufua tena ile tume ya ushirikiano na waanze kukutana ndani ya miezi 3.
They dust up and refresh those areas of cooperation you and I discussed.
Ni lazima wayabainishe maeneo ya ushirikiano ambayo mimi na wewe tumeyajadili.
From collaboration in the defense security sector, sports, environment and tourism, agriculture, food production, livestock medicine production, including COVID and the responses thereto, and economic development.
Katika sekta mbalimbali za uchumi na ikiwepo hasa utalii, mifugo, lakini pia masuala ya usalama, ulinzi na usalama, na pia swala la corona.
Education and political participation, collaboration would also underpin this program.
Lakini pia tutashirikiana katika eneo la elimu na siasa.
And yes, Madam President, in the event that anybody suspected that you are inviting yourself to Botswana, it is I who invite you.
Na Mheshimiwa Rais, kama kuna mtu alidhani kwamba unajialika mwenyewe kuja Botswana, nataka nitamke kwamba ni mimi ninayekualika.
I invite you as a friend representing the Tanzanian people and as a sister.
Ninakualika kama rafiki unawakilisha Watanzania, lakini pia kama dada yangu.
Come with your delegation. We will share with you how we mine and how we benefit from the mining.
Njoo ili tuweze kushirikishana uzoefu wetu kwenye sekta ya madini, namna ambavyo tunachimba madini na namna ambavyo tunanufaika na madini.
We will share with you, expose you to, make you see and experience what our diplomatic relations have done for us to do with water that comes from Angola and how we use it.
Utakuja kujionea mwenyewe namna ambavyo mahusiano yetu ya kidiplomasia yametusaidia kupata maji kutoka Angola na namna ambavyo tunayatumia maji hayo.
But more than anything else, come, my sister, so we build much stronger relations between Botswana and Tanzania.
Lakini zaidi ya yote ninakukaribisha dada yangu uje ili tuweze kujenga ushirikiano mkubwa zaidi kati ya Tanzania na Botswana.